Sema hiyo ya muda huo mara nyingi inakuwa ni ya ukweli, kwamba inawezekana hicho ulichokiota kikatokea au kilishatokea, umeelewa? Lakini kwa sura kama hiyo, maana yake wale walikutaka ukaende ukatembelee nyumbani, labda hujaona siku nyingi wazazi, kwa hiyo wamekupeleka, ni ishara kwamba unatakiwa urudi nyumbani. Kama sio kurudi nyumbani, basi ni ishara kuwafanyia wema wazazi. Umeelewa? Kwa sababu inawezekana wazazi pengine hawapo, wametangulia mbele haki. Sasa na wewe unaonyeshwa kwamba wale usiwasahau, wafanyie dua. Umeelewa uzuri eh? Waombee Mungu. Ndo kitu ambacho nakipata kwa haraka haraka, ulikumbushwa kwamba hapa fanya hivi usiwasahau. Umeeleka uzuri hapo? Na haiwezi kufutika. Swali la mwisho,
Ikiwa mtu kuna kitu ukiendelea kutafuta zaidi, je, itakuwa sitajua niko navyo?
kufanyaje?
Na kitu ukiendelea kutafuta zaidi,
Wewe una kitu afu unaendelea kutafuta zaidi
itakuwa sitajua niko nayo.
katika kukinai. Kukinai ni kile ulichokuwa nacho, kuna kinai. Vingine kama vinakuja vije, siko dukani, lakini ukinai na kile ulichokuwa nacho, kwamba duka langu hili linisaidie kuendesha nini maisha. Sio tena wewe ili duka ulitumia kufanyia wizi, si ndio? Unafanyia, kuna maduka mengine wanafanya wizi kabisa. Unaweza kwenda hardware unanunua kitu bei, kwa sababu wewe huzijui. Bora hivi vitu vya mchele mchele hivi watu wengi bei wanajua, lakini hardware wewe unajua msumari bei gani? Haujui. Yule anakutajia tu na wewe utarizika kwa sababu ndio amekwambia bei yake. Kumbe bei yake zaidi ya mara mbili kaongeza. Mimi niligundua siku moja kitu kama hicho. Nilivyonunua vile vitu, jamaa kuja kumwambia fundi akaniambia umepigwa. Nimepigwa, anasema umepigwa. Bei yake hivi ni hii. Kwa sababu yeye ananunua kila siku. Na mara nyingi mafundi wanajua vile vitu na wenyewe wanatengeneza mpango dukani ili aongeze chochote. Kwa sababu watu wengi vitu vya hardware bei hatuzijui. Kwa hiyo unakuta unaongezewa kiwango ambacho sicho, na wewe kwa sababu hujui unanunua. Umeelewa? Yeye anafanya, kuna kitu tunaitwa khada au ghish. Amefanya ghushi hapa, amekuongezea hesabu ambayo wewe yeye mwenyewe.